Mchezo wa Jumapili dhidi ya Esperance de Tunis kinaashiria nini, Mandala?
Ndio timu pekee kutoka Tanzania inaingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports.
Yeah.
Utashangaa tuna point hata moja. Ila ndio hii, umeona? Umeona yule Chama? Yule Chama yule kaletwa kwa sababu Simba haina point.
Nimeona Chama.
Chama yule kaletwa kwa sababu Simba haina nini?
Haina
Point. Wale wameletwa kwa kazi maalum. Ushakusikia watu wameletwa kwa kazi maalum, operation maalum. Ndio wale kina Chama wameletwa. Wale wameletwa kwa ajili ya kuipeleka Simba robo finali. Kwa hiyo pointi 9 tunadai pointi 9.
Kwa wale.
Chama yeye anajua anadaiwa pointi 9. Yule unamuona Ogwe, sio Ogwe yule si nani?
Gweye.
Ogwe anadaiwa pointi 9. Yule unamuona yule Joseph nani aliyotambulishwa jana usiku anajua ana deni la pointi 9. Tuona wote wana madeni. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tumekuja kufanya operation kuja kupindua meza kibabe. Simba inaenda robo finali na ndio timu pekee. Hamtuamini.
Pointi 9 zitawezesha Mandala kwenda robo finali.
Hamtuamini. Ya ndio Simba ina mtoto pointi 9, akishinda mechi zote tatu tunakuwa tumewafunga, tumewapunguza spidi, tunakuwa sisi tupo wa pili.
Mandala, kwa hichi ambacho unachokiongea unajiamini haswa nini zaidi?
Kwa sababu Simba imeboresha kikosi, unaona kabisa Kibabage kaingia anacheza, watu walimbeza, unamuona anacheza pembeni, anacheza vizuri. Clatous Chota Chama kaingia kwenye mfumo wake, hatuna muda haja ya kumuelezea zaidi Chama. Nadhani unamuelewa shughuli anayofanya, unaona. Simba ilikosa mchezaji eneo la ubunifu namba 10. Leo hii Chama anarudisha tena na Simba na kuenjoy Simba kucheza mpira mzuri. Chama anatoa pasi za mwisho vizuri, unaona. Na kuna wachezaji wengi wazuri unaona wamesajiliwa.
Mandala, tukimzungumzia Gueye kwa yake
Ni mchezaji mzuri sana, atakuja kufanya Tanzania bara. Kuna liibwa dirisha kubwa sana, lakini matokeo yake tumuona wamefeli, wengine wameondoka. Huyu mchezaji atakuja kufanya mambo makubwa ndani ya ligi yetu. Unajua kama hujui, sisi Simba tunarekebisha timu yetu taratibu taratibu, tena kuanzia operation kwa timu nzima hadi ndani ya uongozi kuna operation zinaendelea kutengeneza timu umoja, na ndio maana umeona sasa hivi hamna, sio muda kulaumiana, sasa hivi sio muda kunyoshana vidole, ni muda kuitengeneza timu, kupambana kupata matokeo ya
Na Mandala, kwenye kile ambacho wanasimba wengi mdhamini wenu Jelucha amesema ataleta mchezaji ambao wanasimba
mkopo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni jambo la kujifunza. Kusajili wachezaji ni kamari. Simba tumesajili wachezaji wazuri wenye ubora, hawa hapo mnawaona, umeona wachezaji wana ubora mkubwa sana, mkubwa mkubwa.
wana ubora
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mchezaji ambaye
Yule pale nadhani umemuona uwanjani mara yake ya kwanza leo anacheza, si ndio?
Oura.
Umemuona kiwango chake kinaridhisha.
kiwango chake vipi?
Unajua mchezaji anapokuja first time anaanza kucheza mechi ya kwanza, anaanza kupa, kuna baadhi ya vitu unaviona. Sisi hapa makocha kuna vitu tunaangalia mchezaji, tunasema first Sikiliza bro, mdogo wangu, sisi makocha tunaangalia first touch ya mchezaji.
Una leseni ngapi? Una leseni
Alivyogusa tu mpira nikasema basi, mengine siangalii.
Oura
Wewe nilivyomwangalia tu mpira, ile touch yake alivyogusa tu mpira nikasema mchezaji yupo.
kama tumepigwa pale.
Sikiliza, mchezaji asiyojua mpira akigusa mpira unaona, lakini alivyotouch tu mpira bana nikasema basi shughuli, mchezaji yupo.
Lakini alikuja Mavambo ana tachi kama za Aura ambazo amezifanya Tanzania.
Umeona? Mavambo kwani mbaya? Mavambo mbaya. Mavambo limemharibu benchi. Mavambo mbaya. Kwa akili yako unaojua pia utasema Mavambo mbaya. Unaweza ukasema Pacome mbaya.
Nini kimemfikisha Simba?
Benchi sometime kuna ile kasi huwezi yani kama unajua mpira hauwezi ukasema kusema Mavambo mbaya, hauwezi ukasema Chama mbaya, hauwezi ukasema Pacome mbaya, utakuwa hujui mpira.
Pacome Pacome mbaya.
Kwenye mchezaji unaongea Mavambo sio mchezaji mbaya, ndio huyu first touch alivyogusa mpira tukasema yes, ni mchezaji mzuri.
Mali ipo.
Mali ipo. Na Simba sisi kitu ambacho kinatusumbua sisi, tiba imepatikana tayari. Mwenye namba yake karudi Clatous Chota Chama na kaomba jezi yake apewe namba 17 yule pale kavaa.
Bajabir vipi? Bajabir, Bajabir vipi?
Shughuli imeisha. Wao tutaachia viongozi.
Bajabir bana. Bajabir tumemuona leo kakaa kifuani kule.
Haya mengine tutaachia viongozi. Tunazungumza hao wanaocheza.
Au shughuli hamna?
No, tutaachia viongozi. Tunazungumza kina Chama.
Hamna ile alikuwa anavaa Bajabir.
Tunazungumza kina Chama.
Libasse Gueye amepondwa sana kwenye mchezo uliopita, lakini leo amecheza, amefunga, lakini pia amekuwa man of the match. Unamzungumziaje Libasse Gueye?
Sikiliza, sikiliza, hakuna Msenegali ambaye hajui mpira. Kama hujui kitovu cha mpira cha Afrika kimefukiwa Senegali. Sakho unamkumbuka?
Yeah,
Sakho unamkumbuka vizuri, Pape Ousmane Sakho. Maana unamuona anavyocheza. Umemwona na huyu wanafanana mikimbio na uchezaji. Alafu hapo wawili wapo mapacha. Kuna mmoja yuko anacheza CHAN, yule mwingine anacheza AFCON. Yule AFCON majina nayo yanafanana, sura yanafanana, wapo mapacha. Huyo akacheza CHAN. Kama unakumbuka kipindi tunacheza CHAN alitusumbua. Au umesahau? Nyinyi waandishi hamfuatiliagi si mipira. Wewe unamkumbuka, wewe unamjua mjui.
Tunafuatilia. Namjua. Alikuja timu ya Senegal Zanzibar.
Ulifuatilia CHAN je? CHAN ulifuatilia hujamfuatilia?
Kumfuatilia vizuri.
Bara lako unaona hujaliona?
Niliona kila kitu ndani.
Tuongee nini sasa sasa? Tushamaliza sisi. Sisi huko hatupo.
Mimi si Yanga, nisikilize. Yanga hawezi kushinda mechi yoyote. Nisikilize. Yanga hawezi. Wewe nisikilize. Yanga kakata tiketi ya go and return. Ashapigwa go anakuja kupigwa return. Anafuata Fenerbahce anapigwa. Anarudi mechi ya mwisho na saa anamaliza kwenye kundi na pointi 5, hawezi kufuzu.
Yanga hawezi.
Statistical data of mathematical football. Yanga hafuzu. Mimi nipo, Yanga hawezi kufuzu.
Na kifuzu Mandala.
Yanga hawezi kufuzu.
Na kifuzu.
Nisikilize. Sisi ndio tumepewa kibali cha klabu bingwa barani Afrika hapa Tanzania, na ndio timu inaenda kufuzu japo haina hata pointi moja. Hiyo hapo.
Hamna chochote.
Simba hiyo inaenda kufuzu. Hiyo wewe si upo.
Hamna chochote.
Wewe si mwandishi upo unanifuataga Ubungo. Na nyinyi simpo, mtakuja kuniambia.
Simba, Simba.
Nimemaliza. Nimemaliza.